Na kwenye mtihani unaoendelea wa kidato cha nne kote nchini, shule zilizoandikisha daraja hadi ama zilizoandikisha daraja hadi kiwango cha shule za taifa zilizopandishwa kunradhi, baadhi yazo zingali zinapitia changamoto nzima na za kugharamikia mahitaji ya kifedha, kama anavyosimulia Robert Wanyonyi kuhusu shule ya St Joseph's huko Trans Nzoia.
Wanapokalia mtihani wao wa kitaifa wa kidato cha nne, wanafunzi katika shule hii ya upili ya St. Joseph's Kitale wanaofahamu kuwa ni jukumu lao kuzingatia kanuni za shule ili kuona kuwa wanafuzu katika mtihani wao.
Another word you would stroke caring with is what? Being what? Concerned. About the woman or the mother, we can also go to the girl.
Shows that he was responsible.
Yes.
Kulingana na mwalimu mkuu Peter Obwogo, ni kwamba shule hii ambayo imekuwa kutoka kwa kiwango cha shule ya mkoa hadi kiwango cha shule ya kitaifa miaka miwili iliyopita, sasa ina jukumu kubwa la kuhifadhi hadhi yake ya sasa, jambo ambalo limesababisha majukumu kuongezeka.
Tuko na watahiniwa 480 na tuko na madarasa 8 za our candidates. Ingawaje kwa sasa tumemaliza kufunja hizo maukuta za madarasa.
Baadhi ya changamoto ambazo zinaambatana na kupanda kwa hadhi yake ni ujenzi wa madarasa zaidi miongoni mwa mahitaji mengine. Ni jambo ambalo Obwogo amesema limemfunza kuwa na subira na kuandaa wanafunzi wake vya kutosha katika mtihani wao kama vile walivyokuwa wakifanya hapo awali kwa wanafunzi wao wa kidato cha nne.
Kama shule sisi tumejitayarisha kukalia mtihani wa KCSE.
Swali ambalo wengi wanajiuliza ni je, shule hii inastahimili vipi kuwapa idadi kubwa ya wanafunzi mazingira bora kwa kutumia rasilimali chache ilizonazo kwa sasa?
Ratiba ya shule, walimu pia watakuwa wamefanya nini? Wamefunga, wameenda nyumbani. Watu wenye watabaki hapa kwa walimu ni mimi, manaibu wangu wawili na pengine mwenye anasimamia mtihani.
Aidha, Obwogo ambaye alishinda taji la mwalimu mkuu bora nchini Kenya yapata miaka miwili iliyopita, ametoa kauli yake kuhusu baadhi ya mageuzi yaliyofanywa katika mfumo wa elimu ya shule za sekondari na Wizara ya Elimu.
Kwanza saa hizi ndiye anafanya kazi yake vizuri kabisa, kwa sababu yeye anapeana mwelekeo, na ukishapewa mwelekeo unafanya nini? Unafata.
Robert Wanyonyi, KTN News, katika kaunti ya Trans Nzoia.